Mambo vipi? Nadhani uko poa. Karibu tukufunze usiyojua kuhusiana na STK. STK ni nini? STK ni jamii ya AC za sauti. Ya STK ziko nyingine jamii ya mfumo kama power kwenye TV au kwenye radio pia zinakuta zipo nyingine zimeandikwa STK. STK ziko design tofauti. Lakini leo tutazungumza na STK ambayo iko katika mfumo wa audio, yani mfumo wa sauti, wa kupaza sauti kwenye mfumo wa speaker. Kwa hivyo hizo STK ziko nne. Hizo STK kubwa sana huwa laini nne mpaka laini tatu zinazotoa nje. STK ndogo ndogo sana huwa laini mbili mpaka tatu katika mfumo wa speaker, kwa speaker tatu. Tayari leo tutajifunza jinsi ya kujua STK ndani leo. Ili uwe fundi ni lazima ujue vitu vinavyo, yaani STK, ujue chombo hichi kinafanyaje kazi. Tayari ili ujue jinsi ya kukitengeneza na kukitibu. Tayari leo tutajifunza kuhusiana na habari ya STK. Kama unapata kuna STK ya miguu yake hizo hapo juu ni kama transistor nne. Tayari hizo transistor nne unapata kuziona hapo juu. Saa nyingine za laini moja imeharibika, laini moja bado ikawa nzima. Tayari fuatilia video zetu ili tukufunze jinsi ya kujua STK hii ni iko sawa au haipo sawa. Tayari ikiwa na kadi yake au laini hii moja nzima au mbovu, ili upate laini moja kuirekebisha na kuzungumza ikafanya kazi. Tayari hizo transistor ambazo ni vidubonishi kwamba viko hapo ni sasa ni kama hii transistor ambayo tunakuonesha, hii inakuwa sasa kama hii transistor hii unapata kuiona. Tayari ndio jamii ya transistor zinavyokuwa. Hapo chini pana resistor na transistor nyingine ndogo ndogo, ni kama kwenye mfumo ile transistor za kawaida ambazo ziko kwenye subwoofer au ziko kwenye amp, ambapo kuna transistor pembeni nne na resistor na nini ambazo zipo hapo, ndio ilivyotengenezwa STK ndani yake. Usisahau kusubscribe na kulike. Karibu tena katika video nyingine zinazofuata.